Yatakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona. Oh, ya beki tatu. Wapenda amani na zogo ushaona. Oh, ya beki tatu. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia.
Naona umenawiri namna umetaradadi. Halo maisha umenona. Unajua kuna ile kitu inaitwa kondoo au umenona. Na kondoo wake mkia bwana.
Kwanza mimi nashukuru sana Mgosi. Sana. Yaani katika watu ambao yani ninasema nina marafiki au nina ndugu hapa mjini, Mgosi wewe namba moja.
Ah, kweli.
Kabisa.
Halo.
Yaani kwanza wale mabosi kitu ambacho mimi nakipenda kwao. Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi mapumziko.
Ha.
Ijumaa, Jumamosi, Jumapili hakuna kula nyumbani.
Haya. Ni raha tu.
Tunatoka kwenda kula. Yaani ni raha.
Kama huko peponi huko.
Changamoto yangu ni hiyo moja tu Mgosi.
Moja tu. Hani nini?
Yaani kuna huyo bibi huyo. Yaani yule ni kichefuchefu sana.
Habibi yake nani tena huyo?
Mama mkwe na yule dada yule bosi wangu.
Ah.
Yaani huyo ndo hafai, lakini kwa ushirikiano ninaopata kwa mabosi zangu, yaani mimi hanikeri kabisa.
Kwa bibi ile hiyo familia kuna huyo bibi mnaishi nayo huko.
Si ndio?
Ah, okay. Mimi nikajua mabibi ametoka huko kijijini huko.
Lakini yule ni amekuja tu kwa muda pale, wanasema lakini mimi haniumizi sana kwa sababu mabosi zangu wananielewa.
Kaondoka.
Hicho ndio kitu namshukuru Mungu.
Safi.
Wale watu ni wazuri sana, sijai kupata, yani sijai kuamini kama bosi anaweza akamthamini msichana wa kazi kama vile.
Mimi mwenyewe nimeshangaa hivyo ulivyo nawili, maana unajua mwanzo ulikuwa una rangi mbili mbili kama gari imepigwa puti.
Mgosi, acha utani bwana. Unajua una vituko.
Ukweli. Baki ulikuwa umefubaa. Kweli nikwambie ukweli, mimi mgosi ni mtu wa ukweli bwana.
Yani
Ulikuwa umefubaa lakini sasa hivi mpaka nikasema kama angekuwa soka haka kwa ndugu angeua.
We achana kwa biaja pale alikuwa ananifubaza, lakini kiukweli wale watu kwa sababu upendo wanaokuonyesha mpaka mwenyewe unasema hivi kwamba yani kama hawa watu wote wangekuwa wanakaa nafanya kazi hivi, hakuna mfanyakazi angeweza kumfanyia bosi yoyote maajabu kwa vitu wanavyonifanyia. Yani mimi siwezi kuwaonyesha drama zozote na waheshimu sana. Sasa Mgosi, nilichokijia hapa ni ile swala langu, kodi ya nyumba yangu na hela ya godoro langu. Vipi? Maanake kimya ndugu yangu, na hata hujanipigia simu kunijulisha chochote.
Sasa Zizi ndugu yangu, hili swala nilifanikiwa. Lakini unajua katika maisha kuna jambo unaweza ukafanikiwa nyingine ukafeli. Swala la godoro, kweli kagodoro nilikauza. Lakini unajua hela shetani, na mimi ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo ile hela kuna matumizi niliyafanya. Sio, umenielewa vizuri? Kuhusu swala la kodi, kweli swala la kodi lilinishinda. Yule dalali amenizungusha. Na pale ninapoona kaingia mtu mpya. Sasa sijui tunafanyaje hapa. Lakini kagodoro nilikauza kaela mmekatumia, lakini nakupromise nitarudisha. Hiyo kwangu ni swala dogo sana.
Yaani Mgosi, mimi ninavyokuaminia wewe, kodi umeshindwa sasa kupewa.
Sasa unajua madai wasumbufu.
Kwa hiyo hiyo kodi inabidi tuanze tena kuifuatilia upya.
Si umerudi, una siku kama 2 3 hapa.
Yaani mimi nakwambia leo ndo siku yangu ya mapumziko, kesho inabidi niingie kazini.
Nitajitahidi la.
Sitaki pangu hapa. Hata pakiongelea kusema tunichangie chumba akaishi, mimi niko tayari. Kwa sababu sitaki mimi, kwa sababu maneno mambo alionifanyia hayo ni mengi tu. Mpaka nafanya kungaya mimi sitaki kwangu afike hapa. Kwa nini mimi ananieleleza? Nimekosa nini jamani? Mbona familia hii mimi inanionelea? Yaani kuachana yeye achane yeye mwenyewe na bwana wake huyo. Ndoa yenyewe imemshinda yeye. Lakini inakuwaje mimi nalazimisha kukaa pangu hapa na kati yeye mwenyewe ndo kang'ang'ania kuolewa na kaishi kwa mtu wake?
Sawa dada. Mimi nimekuelewa na ndio maana nimesema kesho madamu yeye anakuja mimi nitajitahidi nije hapa saa 12. Hiyo ni kwa ajili yake tu. Nimechelewa sana saa 2. Lakini nitajitahidi nifike mapema ili nionane naye tuyazungumze.
Sasa lakini kaka wana mambo ya kudharau saa nyingine. Unaweza kuongea vitu hivi baadaye mwenyewe unageuza mambo haya. Mimi sitaki. Jitahidi kaka, mimi nitakuja kugombana unajua. Mimi nitakuja kumfanyia ndugu yako kitu kibaya mkaniona mimi kwenye familia mimi nina roho mbaya. Mimi sitaki. Nipo toka kijijini kuja hapa kutafuta vyangu, usijaje na mtu.
Inakuwaje mtu ananibanda banda hivyo jamani, kitu gani kwani? Mbona tunafanyana mambo yasiyokuwa na maana hayo?
Na ndio maana dada nimekuambia niachie mimi.
Ah.
Mimi si ndo ananielewa? Na wewe si unajua mimi nikiongea pingi. Wewe niachie mimi.
Sawa, wewe ongea naye ndugu yako. Mimi sitaki, mimi yani natamani hata niondoke tu nitafute nchi nyingine niende nikaishi. Mambo gani haya jamani, Mwendo mimi anonifanyia? Tena yani anakuja pia adabu hiyo hana. Bora angekuja akaja na adabu zake. Yaani anakuja pia aniheshimu. Ndio mambo gani hayo? Wewe mbona akufanyii hivyo jamani? Ah, mimi siwezi bwana, mimi kuishi na mambo hayo mimi siwezi bwana. Ah. Yaani ananing'ang'ania mimi, Mwendo ananieleleza mimi kitu gani? Ah.
Basi sawa dada.
Waite, waite, ite, waite, waje wajione.
Semeni. Yaani kiukweli ukiacha ukorofi itafanya dunia yote iwe yako.
Dunia hii yote iwe yangu kivipi?
Sasa uamini au?
Dunia yote hii iwe yangu, we Mungu? Mbona wanipa wadhifa mkubwa hivyo?
Hapana mpenzi wangu, wala sina maana hiyo, na pia ni kosa na siwezi kujifananisha na Mungu. Unafahamu? Ninachomaanisha ni kwamba yani mimi nitakupa kila kitu, mimi nikiwepo sitaki kukosa chochote yani. Semeni ukae kujua kwamba wewe umeubeba moyo wangu, moyo wangu kujua ndani ya kifua chako. Na ndio maana vile nikisikia su na mtu mwingine au mtu akutongoza, yani kusema kule moyo wangu utakuchomoka. Hey. Yaani unafikiri?
Nimefurahi kusikia hivyo Lazizi.
Yaani ukitulia nitakufungulia biashara kubwa sana hapa, yani sana. Yaani semeni wewe hujui tu. Mimi hapa unaponiona ni kapteni mstaafu wa jeshi la wananchi. Nimelitumikia jeshi kwa muda wa miaka 40. Mimi nimepigana vita Uganda kumng'oa Nduli Idi Amin. Wewe hata hujazaliwa kabisa. Unaona? Kwa hiyo tulia. Mimi hela hizi hakuna kuzaa mimi na wewe tu. Semeni ukitulia utakula vinono kwangu. Na ukitulia, mbona vyangu vingi utavila?
Kwa hiyo unavyosema nikitulia unamaanisha nini? Wewe unamaanisha mimi sijatulia? Yaani mimi mkorofi. Niambie ukorofi wangu ni nini?
Unajua kusema kweli, nikikumbuka vile ulivyotaka kuanzisha mahusiano na mtoto wangu inaniuma sana. Yaani semeni nimetaka kula kuku na mayai yake.
Yaani mzee Korongo wewe sijui hata upoje. Yaani mimi haya mambo yameshapita. Kwanza mbona hata nilikuwa hata simtaki.
Hamtaki watu kuongea naye kabisa bali. Sasa nikwambie kitu. Nikikufumania na mwanamume mwingine, hey, yaani utanirudisha kwenye vita ya zamani kuliko ile ya kumng'oa Idi Amin. Kabisa nakwambia.
Utanifanya nini?
Sasa kuna wasiwasi gani? Kwanza usiku mwingi hata tulale bwana, tuanze tuache na mada hiyo.
Yaani wewe kama umeamua kuniambia niambie tu. Ukinifumania utanifanya nini?
Kwani semeni, unajua unanitia wasiwasi. Kwa nini umeng'ang'ania hiyo mada? Au ushapata mwanamume mwingine nje? Hey, kwa nini una wasiwasi kufaniwa? Sasa nakwambia kitu yani. Mimi mbali na kulitumikia jeshi, pia mimi pia na mkanda mweusi. Umeelewa eh?
Kwa muda nilosubiri, kwanza inaonyesha wazi kwa jinsi gani nimejali hili swala na nipo serious juu ya Mwendo. Lakini mpaka sasa hivi sidhani kama atatokea tena. Mimi namjua Mwendo. Lakini kama atatokea, si vibaya kunipigia tena simu. Mimi nitakuja.
Mimi sawa. Kwanza nashukuru umesema unafika saa 12 na umefika kwa wakati. Nilijua na wewe utaniletea ubabaifu.
Hapana, mimi niko serious zaidi kwa sababu huu ni udugu sasa. Na ndugu hawatakiwi kuishi katika hali kama hii. Ila nakusihi kitu kimoja dada yangu, kama atakuja Mwendo, atataka kuingiza vitu mwache aingize.
Sawa.
Begi zake zote mwache aingize. Mimi nitajua nikija hapa nitazitoaje hizo begi. Na kuhakikishia.
Sawa.
Sawa dadangu, usigombane naye.
Sawa kaka, mimi sawa, nimekuelewa. Mimi sitogombana naye na wala siwezi kumwambia kitu chochote. Lakini swala langu liko pale pale.
Kwamba sio masuala ya nani hayo ya chumba, ni bora akakaa peke yake kuliko kuanza hapa kubandana bandana. Mimi sitaki.
Sawa, hilo nimelielewa, na wewe mwenyewe umesema kwamba utashiriki kumchangia kidogo, si ndio? Na mimi nitajitolea. Na nitakapomtoa hapa atakaa kwangu kama wiki 2 ili asikusumbue kwa ajili ya kutafuta hicho chumba anachokihitaji.
Sawa. Sawa kakangu, mimi nashukuru kwa kunipa nini, kwa kunipa moyo kama huo. Kuniambia kitu cha maana ambacho sikuweza kutegemea. Kama unaweza kunitoa hapa akapumzike kwako kwa muda mpaka atakapopata chumba chake.
Haina shida, haina shida. Kwa sababu yule ni mtu mzima sasa, hatuwezi tukamlea kama tunalea yai. Ifikie muda naye apate chumba chake, aangalie maisha yanakuwaje. Kwa sababu mimi nilijua tushamuozesha tayari, kashakuwa na akili, huenda atatulia kwenye ndoa na sisi tupumzike. Lakini naona hakijasaidia kitu.
Mimi nilikuwa nawaangalia tu, nilijua tu bibi huyo hawezi kuishi kwenye ndoa yoyote.
Basi dada, tuishie hapo. Mimi naondoka, ila akifika muda wote nipigie simu. Sawa?
Sawa, mimi nitakupigia, haina shida.
Okay.
Haya, salimia wifi huyo.
Haya.
Mwambie nimemkumbuka, nitakuja kumuona.
Haya.
Haya. Yaani chombo hiki kitapofika hapa, kikiondoka mimi mwenyewe moyo wangu utapumua. Ha.
Dada.
Koku, ili dumu la maji limefuata nini hapa?
Dada, maji huko bombani yalikuwa hamuna, ndani pote hamuna maji. Na humu yalikuwa kidogo, nikaona nichukue haya niongezee nidekie.
Koku, yaani dumu la maji ya kunywa, maji ya kunywa unadekia ndani kweli? We mzima wewe? Maji nimenunua jana Koku.
Sasa dada, ningedekia nini? Ungepakuta pachafu napo ungekasirika.
Mungu wangu. Kweli Koku ndo unafanyana mambo kama haya kweli? Alafu huyu baba huyu ndani anakutetea vitu kama hivi kweli, anavichekea kweli?
Sasa dada, mimi kosa langu ni nini? Mimi sio nilie.
Uoni kosa? Maji nimenunua jana humu, jana nimenunua maji ya kunywa. Ushaona mimi nakunywa maji ya bomba hata siku moja? Wewe mzima kweli kichwani hauna kuchekea? Unanizoea eh?
Hamuna.
Ila ni nini?
Sasa dada, mimi ningedekia nini? Maji huko bombani hayapo.
Usiniongelee ujinga, umesikia?
Sawa.
Koku, usinifanye nikajuta wewe kuwepo hapa. Ah, umenichefua, toka hapa.
Yaani huyu mwanamke na bado nitakukomesha. Nitaharibu kila kitu. Unanifokea mimi.
Koku, Koku. Yaani ni wewe tu. Maharage, maharage yanaungua huko hapa hapa sebleni. Kweli, hebu angalia, angalia nini kile?
Dada mara.
Kweli Koku.
Dada nimesahau.
Hebu toka hapa, toka. Toka. Koku, mimi nimekuchoka.
Toka nipishe kwenye njia. Fyoko fyoko fyoko. Yasije akanikuta. Bihaja. We Bihaja. Mama.
Oh.
Njoo.
Wewe nawe. Si una nini? Ah. Uache. Nini?
Mwenzangu. Ukistaajabu ya Musa, basi mdogo mdogo na ya Firauni nayo yanarejea. Tuna
Mbona mafumbo tena sasa hivi?
nicheke mimi jamani, tatuka tatuka.
Sasa Tatu, mimi sikuelewi. Naona wewe mambo mengi unayoongea unaniacha mimi njia panda.
Tuna mgeni leo. Na kwa ninavyomfahamu mgeni huyu ni mvivu sana, lakini anapenda kula. Kwa hiyo katika kipimo cha chakula cha leo inabidi tuongeze kidogo, kama sio nusu basi hata nusu na robo.
Sasa ujue mimi Tatu mimi sikuelewi. Nifafanulie mimi nijue na mimi mgeni huyo nipate kufurahi kama wewe unavyofurahi.
Mtibua nafsi za watu, mkarahisha roho za watu, amerejea.
Nani?
Nikae kimya mimi ndugu akigombana shika jembe uende ukalime. Mdogo wako Mwendo yupo humo ndani.
Nini? Mwendo! Mwendo! Wa Mwendo! Hai hai hai, hai bibi wewe. Kilichokuleta kikubwa mno. Wewe nilikuambiaje pangu hapa? Nilikuambia Mwendo pangu hapa sikutaki na wala sikuhitaji. Kama uko amekushinda rudi kwa kaka yako, sikutaki kwangu hapa.
Kwa hizo kelele, vumbi, mvua nyingi, utafikiri kuna moto umewaka kwa sababu ya Mwendo kuja.
Ndio, ndio.
Bibi, lizigo halitoki. Yumba unavyoyumba, tingisha mwili wako unavyotingisha, sitoki.
Sasa mimi sikutaki. Hivi kwa nini hujui kukataliwa wewe na familia?
Mbona rahisi, nishakwambia mimi nimekuja kwa dada yangu, wewe toka nenda kwa dada yako.
Hey. Tena wewe
Baba. Baba.
Mbona mazuko vipi makelele nini?
Baba, kwa nini unanidharau kiasi hicho?
Nakudharau unamaanisha nini?
Baba, unafanya nionekane kama kijana wa ovyo hapa mtaani.
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Siheshimiki. Babangu, mimi najivunia wewe. Baba, leo unaniangusha kiasi hicho kutembea na Semeni. Semeni si kama mwanao wewe baba. Na itoshi kabisa yule ni kama mjukuu wako. Anaweza kuwa mjukuu wako yule. Baba, kwa nini lakini babangu? Eh? Sijapenda baba. Sijapenda hicho kitu. Kimeniumiza baba, sijapenda. Na kwa kweli sijapenda baba.
Mwambe, unajua unaropoka, sidhani kama unazungumza. Alafu kabla ya kuzungumza lazima utafakari kwenye kichwa chako, nani nakwenda kuzungumza naye, nafasi yake iko wapi?
Ah, kwa hiyo baba, hili ndio swala ambalo kunajifanya hutaki maneno na msichana, nikikaa naye unakasirika, nikifanya chochote hutaki. Kumbe unamtaka yule mwanamke, si ndio?
Mwambe, mimi ndiyo kiongozi kwenye nyumba, mimi ndo baba yako, mimi ndo jemedari, mimi ndo kamanda, mimi ndo kila kitu. Usilazimishe, usinipigie kelele, nimekwambia.
usinipandisha mashetani yangu.
Ehe.
Beba makorokoro yako, madabuada yako, fanya kuondoka. Sikutaki Mwendo.
Wewe unijui.
Sikutaki. Hivi kwa nini nataka mimi niishi kwa pressure?
Sasa kwa taarifa yako, mlaumu mama yako kutuzaa wote tumbo moja.
Sikiliza nikwambie Mwendo, mimi sitaki uniue kwa pressure. Ina maana mjini hapa ndugu tuko mimi na wewe tu. Kuna ndugu kibao, kwa nini usiende kukaa kwa ndugu wao?
Kwa hiyo mimi chizi eh? Wewe ungekuwa ungeonja laza mjini ungerudi kijijini. Yaani mimi nirudi kijijini sasa hivi nikashike jembe. Sirudi, mimi dadangu namjua Bihaja. Ndio maana nikabeba mwili wangu na ndundu zangu mpaka kwa Bihaja. Mwili huu shoga hangaika nao.
Sasa mimi sikutaki. Ingia ndani, kusanya matambara yako, midabuada yako, uondoke. Sikutaki nyumbani pangu.
Mbona rahisi? Ingia ndani kavibebe wewe uvitoe. Afu ita winchi njoo nibebe na mimi niondoke. Vinginevyo, nishafika.
Yaani wewe.
Sawa eh?
Kwa hiyo baba, ukamanda wako kwa mtoto wa watu yule, mtoto mdogo yule. Ujemedari wako kwa mtoto mdogo yule, si ndio?
Sasa nisikize basi mwambie kitu. Labda ulikuwa hujui. Sasa nataka nikutambulishe rasmi, nikuelekeze kama ulikuwa helewi. Nataka nikwambie hivi. Semeni ni mama yako.
Baba unacheza. Mimi Semeni mte mama? Mimi? Ah baba, mimi simuiti.
Kwa hiyo tunashindana.
Ah, simuiti mama. Simuiti mama yule mwanamke.
Nasema unashindana na mimi?
Sio kushindana baba. Baba fikiria mimi naanzaje kumuita mama yule?
Mimi ndo baba yako. Nimekutambulisha rasmi, Semeni ni mama yako. Naomba umheshimu kama ulivyokuwa unamheshimu mama yako mzazi.
Baba unanionea. Unanionea. Baba unanionea. Mimi simuiti mama mimi.
Unajifanya jeuri eh? Au wewe hodari sana sauti eh? Si ndio? Mimi nina sauti kuliko wewe. Pumbavu mkubwa wewe. Sasa nasema hivi, umetaka ukitaka umutaki kweli, ondoka ndani. Uondoke nimekwambia.
Mimi siondoki kwa sababu nyumba ya mamangu. Siondoki.
Unasemaje?
Nyumba ya mamangu unaondokaje sasa? Naenda wapi?
Wewe mjinga nini? Nyumba ya mama yako hii? Nyumba yangu mimi, nimejengwa pesa zangu. Mama yako alikwambia kama atajengo au atatengeneza tofali?
Lakini baba huu ni uonezi.
Nimeshakwambia. Nimeshakwambia. Ondoka.
Chi. Ah, waite, waite, ite, waite, waje wajione. Waite, waite, ite, waite, waje wajione.
Tatu kwa nyumba ndogo ushaona, wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia, wengine magubegube kiasili, chafu za mia mia, ukijiroga uage kusafiri.